Wamekusudia baada ya milioni 500 za mwanzo ambazo tumezijengea barabara za mjini kule, wanatupatia pesa zingine, lakini tumeamua kwamba milioni 500 tutaitumia kuweka taa za barabarani katika barabara zetu ili barabara zipendeze. Haiwezekani Nia Njema tunajenga barabara hii ya lami alafu tusiweke taa kuwekiza. Tunataka hizi barabara zinazojengwa zote sasa hivi za lami ziwe na taa zake za barabarani. Tumefanya mpango na bajeti tushaiweka tayari. Itakapofika wakati Bagamoyo itang'ara na Nia Njema itang'ara. CCM oye! Japo mkutano wa serikali, lakini na mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ilani ya CCM ndio imeniweka, lazima nilikumbuke hilo. Chama changu hicho jamani. Ndugu zanguni,
Sisi wazee tumeajiriwa, kuajiriwa kwetu si kwingine, mmetupa ushauri wa kupata hela ya wazee.
Hela za wazee.
Sasa nimeenda navyo, tukaenda tunapokea, tunarudi, tunapokea, tunarudi, tunapokea. Leo tangu mwaka jana
Hamjapata?
na nikaenda pale, wenzangu wanapokea, mimi narudi,
Sawa.
wanapokea, mimi narudi, mpaka mwaka huu sijapokea hela. Na mimi mzee, ukauliza jina limepotea, limepotelea wapi?
Sawa.
Na mimi sipati, na mimi mzee na kazi gani?
Sawa.
Shani Zira. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani kwa mapambano yenu. Nafahamu jinsi gani diwani anavyopambana, lakini kuna swala moja linanishangaza sana, sijapata jibu. Mheshimiwa, katika jimbo lako lote hili huna kidato cha tano hata kimoja, ukiondoa Magambani ambayo haichukui hizi shule za kata. Sasa tunazalisha form 4 nyingi. Hizi form 4 mwisho wake zinarudi tena mitaani. Tunafanya nini sasa? Sasa nataka utuhakikishie watu wa Bagamoyo au hususan sisi watu wa Nyanjema. Uligusia masuala ya umeme. Nadhani
Naomba nijibu swali la Bi Fatma Turuki. Anasema kwamba yeye alikuwa kwenye mpango wa TASAF na alikuwa analipwa, lakini kwa sasa hivi jina lake linakuwa halitokei kwenye malipo. Naomba nijibu kama ifuatavyo, ni kwamba kwenye walengwa wa TASAF kulikuwa na mazoezi ya kufanya uhakiki wa walengwa, na kwenye ule uhakiki watu walikuwa wanachukuliwa taarifa zao na wanapigwa picha. Sasa inawezekana Bi Fatma Turuki hakuweza kuhudhuria kwenye lile zoezi la uhakiki, lakini kama ulihudhuria, naomba nilichukue nilifanyie kazi na nitakurejeshea majibu. Na tukienda kwenye swali la mzee Rajabu Halfani Mwenyikondo.